Moja ya jambo kubwa ambalo limewaacha watu mdomo wazi ni tajiri ambaye hajulikani jina lake, lakini ameandikisha urithi wake wa takribani trilioni 2 kwa Neymar. E bana, imagine mtu anakuandikia pesa tu wakati haumfahamu vizuri. Sasa mchezaji wa soka wa Brazil Neymar Jr ameripotiwa kuachiwa urithi wa takribani dola bilioni 1 za Kimarekani baada ya bilionea mmoja kutoka Porto Algeria kuandika wosia wake tarehe 12 Juni mwaka 2025. Bilionea huyo hakuwa na mke wala mtoto na alieleza kuwa aliguswa na uhusiano wa karibu kati ya Neymar na baba yake, jambo lililomkumbusha marehemu baba yake mwenyewe. Kwa sasa wosia huu unasubiri uthibitisho wa kisheria na Neymar hajatoa maoni yoyote rasmi kuhusu urithi huu mkubwa ambao anategemea kwenda kuachiwa. E bana, hii ni moja ya habari kubwa ambayo watu wengi wameweza kuizungumzia ya kwamba huenda upendo ambao unamuonesha mtu ukaja kusaidia siku za mbeleni, kwa sababu watu upendo unaonekana, upendo haujawahi kujificha hata siku moja. Hii ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa kwenye vyombo vya habari baada ya huyu tajiri kuamua kumrithisha Neymar Jr urithi wa hizi pesa nyingi ambazo kijana atazitumia, na sasa hivi kama umri wake wa soka unaenda kutamatika, basi atazitumia kama ataamua kuenjoy, kama ataamua kuwasaidia watu, kutokana na mwenyewe matumizi yake atakavyoamua kuyaweka. Lakini kikubwa tajiri amefanya vile kwa sababu ameona ukaribu ambao upo kati ya Neymar na baba yake ni upendo wa kiwango cha juu zaidi kuliko kawaida, jambo ambalo limemkumbusha yeye tajiri upendo ambao alikuwa nayo kwa baba yake, namna ambavyo walikuwa wanampenda na yeye mwenyewe alikuwa anampenda baba yake. Akaona kwa sababu sina mtu wa kumwachia urithi huu, kwa nini nisimwachie mchezaji huyu ambaye anaonyesha upendo wa wazi kabisa kwa baba yake? Na mwishoni Neymar anaenda kujiokotea donge nono katika mpela ambao umeangusha papai. Nadhani hata mwenyewe Neymar hiki kitu hajategemea, na ndio maana mpaka hivi sasa hajaandika kitu chochote kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Kama itathibitika rasmi ya kwamba urithi ameachiwa, basi itakuwa ni sherehe na vifijo na nderemo kwake Neymar Jr. Mimi nataka nikupongeze wewe Neymar Jr kwa hiki ambacho umekifanya ama utakachofanikiwa, na hata wewe bilionea, basi Mungu akubariki zaidi kwenye hiki ambacho unaenda kukifanya.